Na kwenye BarnamijiYaGerezani leo tunaangazia kisa cha mwanamume mmoja anayefahamika kama Mwangi Mwangi aliyedaiwa kumuua jirani yake ambaye pia alijulikana kwa jina hilo hilo la Mwangi.
Alidaiwa. Na kwa sasa mfungwa huyo aliyefungwa miaka 30 gerezani anasema kwamba ana kiu cha kuomba msamaha, lakini je, jirani watakubali msamaha wake?
Naelekezwa hadi alipo Mwangi Mwangi katika eneo hili linalofahamika kama makavazi ya gereza.
Sasa hapa tunapikanga jera, tunapika dramu kama hii tatu.
Yeye hutumia muda mwingi kutengeza vikaragosi hivi.
Habari yako?
Mwangi alihukumiwa kifungo cha miaka 30 na kutumikia miaka 10, ila kilichomleta hapa bado kitasalia kwenye kumbukumbu yake.
Hapo mahali kwa sini vile kulikuwa harakati kubwa sana. Hata sijawahi ona siku ingine mrefu na kubwa kama dakika hizo. Tulitumia hapo kama dakika moja ama moja na nusu. Lakini katika hiyo dakika moja na nusu naonaga kama ni wiki mbili. Ile nilikuwa wapi? Kwa hiyo scene. Kwa maana nilikuwa nikipigwa na miti, mi mwenyewe nilikuwa nimejaa damu. Alafu hapo hapo ninakumbukaga nilishika mkono wa marehemu na alikuwa na kisu. Na dakika hiyo mimi nikitaka, kwa maana ilikuwa imeniweka majeraha. Hapo hapo ndipo niliweza kupigwa na kugongwa kuingia kwa mtaro. Naye nikasikia ameitana, akaita ndugu yake. Na tangu wakati huo, na hapo hapo katika hiyo scene sikuwa nikiona. Hao walikuwa na tochi, hata kwa failo wanasemaga walikuwa na tochi. Na singeweza kujua ni nini inaendelea ama inaendelea, isipokuwa tu ni kujua ni vita.
Mwangi anaamini kwamba amebadilika licha ya kwamba jana yake haikuwa nzuri, na sasa ana ombi moja tu.
Ningeomba msamaha kwa wote, kwa maana ile jambo ambalo iliyotendeka, hata kama ingekuwa ni mimi singefurahia hiyo jambo. But niwaambie, kurudia tu kosa ndiye kosa.
Anatuachia ujumbe huu na kutuomba kufikisha kwa mama na baba Maina.
Baba Maina na Mama Maina, ningewaomba tu msamaha kwa maana ile jambo iliyotendeka sikuwa nikitaka kulitenda.
Safari yetu ya kuleta maridhiano inaanza na inatupeleka hadi kaunti ya Nyandarua. Tunakutana na babake Mwangi Mwangi na tunamfahamisha nia yetu ya kutaka kuzungumza na baba Maina na kwamba tuna ujumbe kutoka kwa Mwangi Mwangi. Anakiri itakuwa vigumu kwani miaka 10 baadaye uchungu bado umetawala kwenye nafsi za walioathiriwa, na kuongezea kwamba yeye na baba Maina bado wana uhusiano mzuri, lakini hawajawahi kuzungumzia swala hilo, ila anatupa moyo tujaribu. Muda mfupi baadaye babake Maina anajiunga nasi na hapa haamini anachokisikia.
Ate
Nasema
Unamwelewa
Na baadaye anakataa kabisa kusikiza ujumbe wetu kutoka kwa Mwangi.
siwezi ingia kwa hiyo maneno.
Baba Mwangi anajitolea kutupeleka hadi eneo la tukio,
hapo mbele kidogo, hebu twende tutafika baba na bali.
akisema kwamba ilianza tu kama vita vya ndugu au jirani.
Huyo kijana alitoa ng'ombe kwa shamba, alafu akaletea hapa hii njia, akapiga ikaenda huko, ikashukuriwa na mtu mwingine. Kwa hii kijana yangu ni hii nyumba hii, na kwangu ni ng'ambo ile hii kwa hii ng'ombe ilitoka kwa hii shamba hapa ikaenda huko kwake, alafu wakati ilitolewa ikaenda, yeye ndiye alitoa akaifukuza ikaenda mpaka Riverside kwa hii shopping center hii tumewacha.
nyumba gani ile iko na mabati?
Halafu mwingine naye akachukua akapeleka, aliikuta huko karibu kwa mnanda. Sasa wakati alileta ng'ombe ndio maneno ikatokea, kwa maana ilikuwa na watu wengi watu walikuwa wanalima hapa. Sasa ni kupigana, ni ye kelele nyingi mingi mingi, halafu akaamua huyu kijana wangu naye akamwambia, wewe nitaona vile tutakaa na wewe hapa. Na siku hizi isipokuwa hiyo maneno bado iko
Koro.
kwa ya wale unasikia akisema sisi na huyu mzee hakuna. Mimi naenda kwake tu saa yote nikitaka, Hata jana alikuwa ameniita, makaa yake kaibiwa huko jana pana juzi jana. Akaniita nikaenda nikaona tena nikarudi.
Ukisikia Mwangi anaomba msamaha, unasikiaje?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Wahawa akikubali ni sawa.
Na wewe mwenyewe umemsamehe mtoto wako?
Mi sina neno. Unajua hii ni mtoto yangu, ni damu yangu hiyo. Hakuna maneno. Unajua hiyo kitendo kabla haijakwisha kwa roho itachukua Mungu. It have to take a time. Vijana pengine watafutwa waanze hiyo maneno. Lakini sio mzee. Hata wakati nilikuwa pia huko nilitaka tukae pamoja wazee hawa na hawa, halafu tutoe nini mahali. Tulipe kama vile watu ya zamani walikuwa wanafanya. Hawa ndio walikataa, mzee alikuwa anakubali maana.
Haya. Baba Mwangi, mwisho kabisa, hili ni jambo ambalo linakusumbua kwa moyo wako?
Kwa maana kijana yangu simuoni. Lakini ni makosa yake, simuoni, lakini ni makosa yake. Sasa sina dawa ya kuponya hiyo maneno. Kifungo yake awe ametoka, pengine aende mahali ingine, lakini sio hapa.
Imekuwa miaka 2 tangu mzee Laban akutane na mtoto wake, na leo akapata fursa ya kumuona katika kanda hii ya video akiwa na ujumbe wa msamaha.
Ni yeye kweli.
Tane.
Ni yeye.
Okay.
Ni yeye.
Baba Maina na Mama Maina, ningewaomba tu msamaha kwa maana ile jambo iliyotendeka sikuwa nikitaka kulitenda. Na ningeomba tu msamaha itoke tu kwa moyo wenu ili mkaweze kunisamehe, nami ile mambo na mzigo iliyo begani mwangu ili ikaweze kunitoka. Na ningemuomba tu hiyo jambo na niseme asanti kwenu
Unahisi aje kama mzee?
Ni sawa. Ni sawa.
ili ikaweze kunitoka.
Amebadilika?
Amenona.
Na ningemuomba tu hiyo.
Tunalazimika kusafiri kilomita 7 zaidi hadi katika mtaa unaofahamika kama Injinia, kaunti ya Nyandarua, tukiwa na kiu cha kumuona Mama Maina.
Poa, mambo.
Umekuja? Karibu, karibu.
Habari yako?
Tunapowasili tunakutana na binti yake,
Habari yako?
na hapa naomba muda na Mama Maina. Anadai kwamba alimuonya mwanawe mara kadhaa.
Kwa vile nimupembele sana kujaribu kama ni mtoto, ni mtoto yangu. Eh? Hata hii mtoto yangu aliua ni mtoto ya mama yake, sababu sina lea zizi mawili. Naona?
Mama huyu hajamuona Mwangi Mwangi tangu atiwe korokoroni, ni miaka 10 sasa.
Kabisa.
Na je, yuko tayari kupokea ujumbe kutoka kwa Mwangi?
Baba Maina na Mama Maina, ningewaomba tu msamaha kwa maana ile jambo iliyotendeka sikuwa nikitaka kulitenda.
Ni
Na ningeomba tu msamaha itoke tu kwa moyo wenu ili mkaweze kunisamehe, nami ile mambo na mzigo iliyo begani mwangu ili ikaweze kunitoka.
Ulidanganyana.
Na ningemuomba tu hiyo jambo na niseme asanti kwenu.
ndirona
Sioni Mwangi, lakini wewe nakuona. Hakuna kitu naweza kusema.
njiguaga ruo
Huwa nahisi uchungu sana. Kama ungesikiza kilio changu wakati huo, ningekuwa naelewa ukisema, mimi ni mama yako na wewe mtoto wangu. Ulikataa kunisikia.
ukihura githuri ugwika uria ukwenda
Ukajipiga kifua ukasema utafanya unavyotaka.
yangu
Kila mtu aishi kivyake.
kila mtu ila ni beba. Kama aliniambia, nilijiuliza yeye kama Mwangi aliiba wewe, kama Mwangi alitukana wewe, kama Mwangi alifanya nini, ni mzuri. Lakini sasa hii ni kitendo haina mwisho ama kianjo.
Pole mama.
Iko maandithi mingi imekuja kama hii ya Mwangi, Kaini na Abeli. Vile Kaini aliamuliwa na Mungu aamulie Mwangi kwa sababu alitenda kama vile Kaini alifanya. Sisi hatuna nguvu ya kujua roho yake ama ni kutufisha na tufisha ndio akuje afanye mengine, hatujui. Lakini vile Mungu anapenda na yeye afanye hivyo.
Nalazimika kutoka hapa nikiwa mwingi wa mawazo, ila sasa kibarua ni kumpa Mwangi Mwangi ujumbe wake.
Anasema anataka hiyo kitu iishe tu
Iishe bila kuongelelea ama bila msamaha.
bila msamaha.
Hiyo nayo kweli itakuwa msamaha kweli?
Lakini anaonekana kuheshimu uamuzi wao japo shingo upande. Tunampa nafasi ashuhudie mwenyewe.
Vile Kaini aliamuliwa na Mungu, aamulie Mwangi, kwa sababu
Kwa haraka anatueleza kwamba mzigo ulikuwa ni kuomba msamaha, kwani miaka 20 baada ya sasa ataanza upya maisha yake.
Hata ninaonaga Mwangi hakuwa na shida. Kama ni ng'ombe tu ningeashiria, afadhali ningeiashiria. Afadhali ningeashiria hiyo ng'ombe moja, kwa maana hebu miaka ile imeniharibia.
Mwangi Mwangi anasisitiza kwamba yeye amebadilisha mienendo yake. LuluHassan, Nipashe Wikendi.